Mtazamaji wa TimesMajira TV, benki ya CRDB imewashukuru wateja na wadau wake baada ya kutunukiwa tuzo ya benki bora ya Tanzania na jarida maarufu la masuala ya fedha na uchumi la nchini Uingereza la Euromoney. Shukrani hizo zimetolewa na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya benki ya CRDB na kuhudhuriwa na wajumbe wa bodi, wafanyakazi na wateja wa benki hiyo.
Tuzo hii tulipokea siku chache zilizopita jijini London nchini Uingereza. Tuzo ya Euromoney ni moja ya tuzo kubwa na zinazoheshimika duniani katika sekta ya benki. Hivyo ni furaha kubwa kwetu kutambuliwa kwa umahiri wa mchango wetu wa benki yetu mkubwa tunaotoa katika sekta ya fedha nchini na ukanda wa Afrika Mashariki. Ikumbuke kuwa benki ya CRDB ilikuwa benki ya kwanza nchini Tanzania kupata tuzo hii mnamo mwaka 2004. Na leo hii tunasherehekea tena kupata tuzo hii. Sasa kombe limerudi nyumbani. Euromoney imerudi nyumbani. Nichukue fursa hii vile vile kushukuru sana wakurugenzi wa bodi kwa kazi nzuri ya miongozo wanayotupa ya kusimamia benki yetu pendwa ya CRDB. Ndugu waandishi habari pamoja na staff wenzangu, hata hivyo ukweli ni kwamba singeweza kuwa hapa leo wala kutambuliwa kwa mafanikio haya bila kuwa na imani kubwa wateja wetu, ambapo wametuamini na wametufanya kuwa benki chaguo namba moja. Maoni yao yamekuwa yakitujenga kila siku, ifanye mabadiliko stahiki kulingana na mawazo wanayotupa kila siku. Imani kubwa sana wanaweza kutuamini sisi wafanyakazi, management pamoja na zote kusimamia uwekaji wao. Kwa ukiwa ndani ya CRDB unatakiwa ufarijike kwamba unaaminiwa na Watanzania wengi. Uwekezaji wao umekuwa chachu na mafanikio ambayo tunayaona leo hii ndani ya benki yetu. Nishukuru vile vile serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini, na pia nishukuru sana Benki Kuu kwa kuendelea kuweka miongozo ya usimamizi wa biashara ya mabenki ambayo imekuwa msingi mkubwa wa utendaji mzuri ambao tunaushuhudia siku ya leo. Lakini na imani pamoja na miongozo mizuri na mazingira mazuri tusingeweza kufanya vizuri kama tusingekuwa na bodi imara. Sio tu kwamba wafanyakazi wa benki yetu ni bora, bali pia ni watu ambao wanaona fahari katika kazi yao. Wamekuwa msaada mkubwa katika utekelezaji wa mikakati yetu ambayo tumekuwa tukijiwekea mwaka hadi mwaka. Ndugu waandishi habari na makamu mwenyekiti, tuzo hii ya Euromoney ni matokeo ya mafanikio mabadiliko ya kimkakati ambayo benki yetu imekuwa ikiyatekeleza kuanzia mwaka 2019 kwa lengo la kuhakikisha huduma na bidhaa zetu zinakuwa na tija zaidi, zinawafikia Watanzania wengi, zinalenga mahitaji ya Mtanzania na kuhakikisha kila tunachokifanya kinakuwa ni suluhisho kwa mahitaji mapana ya Watanzania, lakini tukilenga zaidi kukuza uchumi wa nchi yetu. Katika mkakati huu tumejikita zaidi katika kutengeneza thamani endelevu. Ukisema thamani endelevu, CRDB imekuwepo kwa miaka 26. Inatakiwa izidi kuwepo kwa zaidi ya miaka 1000. Kwa lazima sisi ambao tumepewa jukumu hilo tujenge mazingira ya kusimamia benki iwe imara, vizazi na vizazi vijavyo viendelee kuikuta imara. Na ndio maana tunasema thamani endelevu au sustainable value. Kuongezeka ujumuishi wa kifedha. Nchi yetu ina Watanzania zaidi ya milioni 61. Na lazima tufanye kazi ya ziada kila Mtanzania aweze kujumuika katika mfumo sahihi wa kifedha, na hiyo itaweza kufanikiwa tu endapo benki yetu ya CRDB itaongoza katika ajenda hiyo, financial inclusion, na kujenga uchumi jumuishi, inclusive economy. Na hapa kwenye inclusive economy niongelee kidogo. Ninafarijika ukienda kwenye benki yetu kuna sekta zote, tunamwangalia mteja kuanzia kuzaliwa mpaka kuzeeka, lakini tunaangalia wafanyabiashara wa kila aina, hatuchagui mteja, hata muuza maji ni mteja wetu.
Tumefanya maboresho makubwa sana katika utoaji wa huduma zetu kwa kuhakikisha msingi wa huduma zetu unakuwa imara. Benki yetu inafanya biashara ya fedha na wanaotuamini ni wateja ambao wanaishi sehemu mbalimbali. Kwa msingi lazima uwe imara, kwa maana ya core banking systems. Huduma zetu za kidijitali zimekuwa imara na wateja wanapata huduma zao kwa muda wote vizuri. Jambo la pili ni kuimarika kwa mifumo mbadala ya utoaji huduma zetu. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wafanyakazi kwa kazi nzuri, wale wote wanaojihusisha na teknohama na wale wabunifu, maana ubunifu wetu umekuwa ni bora. Huduma yetu ya sim banking, huduma yetu ya sim banking ni huduma bora ambayo nadhani hapa Tanzania hakuna mfano, lakini na duniani inatambulika.
Tuwapigie makofi.
Hadi sasa inamwezesha Mtanzania kufanya zaidi ya 90% ya miamala yake akiwa kule kule alipo, hana haja ya kuja kwenye matawi yetu. Lakini vile vile sasa hivi inakuwezesha kufungua akaunti mwenyewe kule ulipo, na haya ni mabadiliko makubwa sana ya kisekta katika sekta ya fedha. Lakini vile vile huduma yetu ya mbadala ya wakala, CRDB wakala, tuna wakala zaidi ya 22,000 nchi nzima. Hawa ni watoa huduma wetu mbadala ambao wameenda kutoa huduma kwa wateja, na wateja wengi wanaona huduma zao ziko mitaani mwao, na haya ndio maboresho makubwa ambayo yamefanyika kwa kina. Eneo la tatu ambalo limefanyika kwa kina ni uwezeshaji wa makundi mbalimbali ya wateja. Nimeelezea mwanzo kwamba lazima tuangalie huduma za wateja kulingana na makundi walionayo, lakini tunafurahia kwamba sisi huduma zetu hazitoki ndani kwenda nje, bali huduma zetu ni kutoka nje kuja ndani kutafuta suluhisho za wateja. Na maana gani? Tumefanikiwa kuboresha huduma zetu tunazozitoa kwa makundi mbalimbali ya wateja ili kusaidia kuboresha maisha yao. Mfano mzuri ni maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya katika mikopo, hususan katika kilimo na wafanyakazi, kwa kuzingatia haya maeneo muhimu kwamba kilimo ni sekta muhimu sana, ni sekta inayogusa Watanzania wengi, na sisi kama benki ni kipaumbele sana. Kama mnavyokumbuka, mwaka huu tumefanya maboresho makubwa sana katika eneo hilo. Tumeangalia maeneo yapi yanayogusa Watanzania wengi. Kwa kufanya hivyo, katika sekta ya kilimo tumepunguza riba kwa wateja kutoka 20% mpaka 9%. Single digit. Ni benki ya kwanza kutoa huduma hiyo, lakini tuna imani kwa kufanya hivyo Watanzania wengi hasa wakulima watafaidika na huduma zetu. Lakini tukaangalia upande wa pili, tunafahamu wafanyakazi ni sekta muhimu au ni wachapakazi ambao wanaleta uchumi kukua. Tumefanya maboresho katika mikopo yao kwa kupunguza riba ya wafanyakazi, mikopo ya wafanyakazi kutoka 18% mpaka 16%. Haya ni maboresho makubwa kwa wateja wetu. Aidha, tumekuwa pia tukifanya maboresho katika mikopo ya wajasiriamali na hasa hasa waliopata changamoto katika kipindi cha COVID-19. COVID imekuwa ni changamoto kwa dunia, Tanzania ikiwa sehemu yake. Wateja wetu wamepata changamoto, lakini nafarijika, benki yetu kauli yake ni benki inayomsikiza mteja. Tulikaa na wateja wetu tukasikiza mmoja baada ya mwingine, nani mwenye changamoto, na tukahakikisha tunawaboresha mikopo yao. Nafarijika sana kuona hadi sasa wateja wengi wana mikopo yao sahihi. Jambo lingine ambalo tumelifanya kubwa, kutokana na uchapakazi wetu mkubwa, benki yetu imeendelea kuimarika na kuaminika duniani. Na hapo sasa duniani unaangalia ni jinsi gani wadau mbalimbali wa maendeleo wanavyoshirikiana na sisi. Na sisi kama benki tumeendelea kutafuta fedha za kuwezesha Watanzania ili wapate mikopo nafuu. Na kama mlivyoona hivi karibuni, mwaka huu tumesaini mikataba mbalimbali. Shirika la Ufaransa Proparco ni shirika kubwa sana duniani, limetuamini na kufanya mahusiano na sisi. Lakini la pili ni USAID, imeona juzi nao tumesaini nao mkataba wa mashirikiano. DFC ni shirika kubwa sana la fedha la Kimarekani, tumeshirikiana nao, na juzi tumesaini mkataba mpya na IFC. Haya ni mashirika makubwa sana, yanapokuwa na imani na taasisi yako, ujue unafanya vizuri zaidi. Eneo la nne ambalo tumelifanyia kazi ni uwezeshaji wa miradi ya kimkakati ya maendeleo.
Tunafahamu kabisa serikali imekuwa ikifanya miradi mbalimbali ya kimkakati kuongeza tija katika uchumi wetu, infrastructure, na nafarijika kusema miradi mikubwa ya maendeleo benki yetu imeshiriki kwa njia moja ama nyingine kuwezesha mradi wa kufua umeme Nyerere Hydropower tumeshiriki, mradi wa SGR mwendo treni tumeshiriki, mradi wa uwanja wa ndege Terminal 3 tumeshiriki, mradi wa barabara mbalimbali tumeshiriki. Na hii inaonyesha benki yetu ipo karibu na ajenda mahususi za serikali ya awamu ya sita na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Benki ya CRDB ni moja ya benki zinazoongoza katika ukanda wa Afrika Mashariki inayotoa huduma kwa wateja wadogo, wa kati na wakubwa, ikiwemo huduma kwa wateja binafsi, huduma za hazina, huduma za bima, mikopo ya biashara, kilimo na uwezeshaji kwa wajasiriamali wadogo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacob Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.